Hawa ni mashabiki wa soka wakipiga ngoma na kuimba kuhamasisha wenzao kushangilia timu yao, na hapa ngoma hii ina mdundo wa aina yake. Licha ya utamu wa mdundo unaotoka kwenye ngoma hii na kuwafanya mashabiki kuimba kwa furaha, Tanzania sasa inasaka mdundo wake ambao utaitambulisha ndani na nje ya nchi.
Tuna midundo na mirindimo, vionjo mbalimbali. Namna gani tunavileta hivi kwa pamoja na kuweza kutengeneza kitu ambacho tunasema kwamba okay, hii ikipigwa, mdundo mmoja ukipigwa, basi hii itakuwa ni identity ya taifa.
Hata kukiwa sherehe za serikali, mbele ya mwenyekiti kuhutubia, ni mziki unaanza kuwakusanya watu.
Dr. Remmy Ongala enzi za uhai wake alitunga wimbo wa kuhamasisha jamii kutumia muziki kuhamasisha watu kushiriki katika harakati zao za kimaisha, na sasa zana hiyo inatumika kuhamasisha sensa ya watu na makazi.
Kila Mtanzania ana wajibu ya tarehe 23 ya mwezi wa 8 kwenda kusensabika. Na ndio maana rais wetu juzi juzi alisema ushujaa wa Mtanzania ni kusensabika. Ndivyo tulikuwa na kionjo kile, tunakwenda ale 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 sensabika, ale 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 sensabika. Kwa hiyo hii ni moto wetu ambao tunataka kila Mtanzania aweze kuona tarehe 23 ni siku muhimu sana. Lakini sisi kama Baraza la Sanaa Taifa ni kuhamasisha wasanii kuweza kupeleka hii elimu kwa Watanzania wote.
Waswahili wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma ingia ucheze. Hivyo ukitaka kujua uhondo wa sensa ya watu na makazi itakayofanyika Agosti 23 mwaka huu, ni ujitokeze kuhesabiwa. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.